Mimi nitasema sura yenyewe sijakuwa mkamilifu wa Qur'an, lakini sasema sura ya kwanza ya kitabu cha Qur'an.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa TV yako pendwa Halaal Charity TV, ni mimi wako host Yusuf Musa, na leo niko katika mji wa Mtwapa ndani ya kipindi chetu cha Waijua Dini Yako, na hii leo niko na zawadi za wale ambao watapata swali hili, na swali la leo ni kuwa ni ipi sura iliyosisitizwa na kupendekezwa kusoma katika siku hii ya Ijumaa? Ungana nami leo tukiwa mtaa huu tukiuliza maswali moja kwa moja. Leo ni siku ya Ijumaa, si ndio tunavyojua, na ni siku tukufu ya wiki.
Naam, naam.
Na hii leo niko na swali muhimu sana. Kunayo sura iliyopendekezwa ya watu kusoma, Waislamu kusoma siku ya Ijumaa.
Ah. Naam.
Hii sura je, waifahamu? Ni sura gani?
Naifahamu Sura Al-Kahf.
Ni Suratul Kahf.
Al-Kahf. Naam.
Mzee wetu leo amepata Suratul Kahf na tuko na zawadi yake hapa inshallah. Hii ni zawadi kutoka kwa Halaal Charity TV.
Katika siku hino tukufu watakikana kama Muislamu asikose kusoma Suratul Kahf.
Suratul Kahf. Naam, mashallah, mashallah.
Usipende usikose kuisoma katika sura hii siku ya Ijumaa, tunaambiwa ni muhimu sana.
Naam. Sura gani iliyopendekezwa?
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Suratul Kahf.
Suratul Kahf.
Kahf.
Ni sura gani katika Qur'ani iliyopendekezwa kwa Muislamu kuisoma siku hii ya Ijumaa?
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Ni sura gani katika Qur'ani imependekezwa mja kuisoma?
Suratul Kahfi.
Suratul Kahf. Mashaallah. Swali langu la leo ni sura gani katika Qur'ani iliyopendekezwa kusoma siku hii ya Ijumaa?
Ndio. Sasa katika sura ya Qur'an sura ya Qur'an ya kusoma katika hii Ijumaa, mimi nitasema sura yenyewe sijakuwa mkamilifu wa Qur'an, lakini sasema sura ya kwanza ya kitabu cha Qur'an ndiyo.
Naam. Naam. Sura ya kwanza inaitwaje?
Sasa sijaifahamu kwa sababu mimi mwenyewe sijaisomea Qur'an, lakini nakuwa naipenda sana dini ya Kiislamu.
Sura ile ya nimesahau kidogo bwana, nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Pengine kuuliza uko darasa la ngapi? Madrasa.
Faslu sadis.
Faslu sadis, mashallah. Swali rahisi. Ni sura gani katika siku ya Ijumaa imependekezwa kuisoma kama Muislamu?
Suratul Kahf.
Suratul, unaijua Suratul Kahf?
Kahf.
Suratul Kahf.
Naam, Suratul Kahf.
Ndio Suratul Kahf.
Naam, shukran sana. Hii ni zawadi yako kwa kuwa umepata.
Naam.
Na pengine ukiwaambia watazamaji wanaoangalia video kama hii, utawahusia nini kuhusu kuijua dini yao?
Na watazamaji wote ningependa kuwaeleza kwa sisi Waislamu ni muhimu kutujua dini yetu ya Kiislamu, upande wa swala, upande wa kusoma, kujua kama maswali unayoulizwa uyajue ya Kiislamu ni muhimu.
Naam.
Muhimu kabisa kujua dini yetu ya Kiislamu.
Shukran sana mama, shika zawadi yako hiyo.
Afwan.
Shukran. Katika siku ya Ijumaa katika dini yetu ya Kiislamu ni siku iliyotukuzwa zaidi, siku iliyotukufu, na siku kama hii sura iliyopendekezwa kwa waumini kuisoma ni Suratul Kahfi, kama vile wengi wetu walikosa na wengine wakapata zawadi. Ungana nasi katika Halaal Charity TV katika kipindi chetu Waijua Dini Yako. Ni mimi wako Al-Akh Yusuf Musa, na nyuma ya kamera niko naye Hassan Adam Yusuf.